اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. إلهي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين. إلهي بحق عطشان كربلاء. إلهي بحق علي الأصغر. إلهي بحق الحسين المظلوم. إلهي إلهي واسقنا الماء. إلهي واسقنا الماء. إلهي واسقهم. إلهي اللهم صل على محمد وآل محمد.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع ذكرى وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. يا مبين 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 يا مبين. يا
Mwenyezi Mungu tujalie siku hii ya leo iwe siku tukufu ambayo inaweza kutuletea amani, upendo na ushirikiano. Mwenyezi Mungu ulioumba mbingu na ardhi, uliotumba binadamu na wanyama na mimea, tupatie maji hii ili watu waweze kuishi na amani. Mwenyezi Mungu tujalie hii maji iwe ndio baraka na dawa kwa watoto wetu na wazazi wetu na wanyama na binadamu wote. Mwenyezi Mungu atuletee kheri, atuletee mvua zilizoko za baraka. Mwenyezi Mungu atuletee amani. Mwenyezi Mungu atujalie hii iwe tunaokuja katika uchaguzi, nchi yetu iwe na amani na upendo, ishirikiane, tumalize kwa amani, tupate serikali ambayo itakuwa inatuendeleza zaidi na zaidi na zaidi insha Allah. Tulete kheri katika maisha yetu zaidi ya watoto wetu hawa wanataka wawe na walimu, madaktari, waweze kuwa warusha ndege, na kesho kutwa inshallah watakuwa wazee kama sisi, watakuwa maraisi, mawaziri. Mwenyezi Mungu awape afya, awape umri mkubwa. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wote waangalie wazazi wao, na Mwenyezi Mungu wazazi waangalieni watoto wenu. Mwenyezi Mungu atuepushe na dawa ya kulevya, atuepushe na mabangi, atuepushe na ulevi, atuepushe na usharati, atuepushe na uwizi, atuepushe na kila lililokuwa baya, atupe kheri na baraka na amani na ushirikiano na upendo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.
Tumekutana hapa wazee tukiwa na imani mbalimbali. Tuna imani ya Kimasai katika maombi yetu, tuna imani ya dini ya Kiislamu, tuna imani pia ya dini ya Wakristo. Tunaungana kwa pamoja, Mungu wetu, tunaomba kubali tendo hili Mungu wetu, tupate maji kwa ajili ya jamii hii. Viumbe vyote vinavyokutegemea, ikiwa ndege angani na wanyama misituni na binadamu na wanyama wa kufugwa, wanakungojea Mungu wetu wape maji. Tunaomba tunapoinamiza nyuso zetu chini, tumekutana na watoto wadogo na mama zetu na kaka zetu na baba zetu na wajomba wetu. Tumeunganisha maombi haya tukiamini kwamba Mungu atatukubali. Tuomba wana Lolkisale, kata ya Lolkisale, wana Monduli, kama alivyosema, imani ni njia nyingi, lakini Mungu ni mmoja. Tumpokee Mungu kama kwa njia ya Waislamu, kama alivyotuletea maji pale Nafco. Hapa maji tumeomba tutapata kwa kupitia wenzetu. Tunasema karibuni sana. Wamasai wamewatambua. Dini zamani Wamasai hawataki hata Wakristo, lakini leo wapo. Hata Waislamu leo wapo. Gulam, karibu sana.
Asante sana. Kwanza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nawashukuruni sana Ghulam Hussein, kwa kweli wewe ulipokuja hapa, kwanza umekuja kimungu kweli kabisa. Wananchi wa Lolkisale, Mungu ametuijia hapa, na dua iliyosemwa ni dua ya kweli. Sisi maneno mengi tutakazungumza leo hamna, hatutazungumza sana, tunasubiri matokeo ya Mungu tu katika kazi yake anayofanya. Kazi Mungu anayofanya, kazi hii imedhihirika mbele ya waumini waliosimama hapa na wazee wetu wa mila.
Nishukuru tu kwa ujumla wake kwamba neema ya Mungu inatenda kazi. Maandiko yanasema tuamini yanayoonekana na yasiyoonekana, kwa maana kwamba hata ya maji ambayo hatuyaoni sasa, baada ya muda tutayaona. Mungu anafanya kazi katikati yetu, na kwa katikati yetu Mungu yupo. Ni jinsi gani tunavyomwomba, jinsi gani tunavyomtumikia. Niwashukuru sana, nisichukue muda. Asante.
Kumshukuru Alhaji Gulam pamoja na msafara wake, mashehe wetu na viongozi, diwani na Iguana Kisongo na mwenyekiti na wanajamii nzima ya Lolkisale, kina mama na watoto. Kwa kweli ni siku njema ya furaha, sisi tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme tu kwamba Alhaji, tunakushukuru sana na tunakukaribisha sana Lolkisale. Hapa ni kwako, ni nyumbani kwako, muda wote karibu.
Mwenyezi Mungu atujalie na atuwafikie dua zetu tulizozifanya, kwa sababu sisi ni juu yetu kuomba, lakini Mwenyezi Mungu asema kwamba alaikum sual, juu yenu nyie ni kuomba, wa alaina alijaba, lakini kujibu maombi ni mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio najua. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu utuitikie wito wako. Basi Mwenyezi Mungu amjalie mkuu wa shule pamoja na viongozi wa serikali, tuna mtendaji wetu nimeshamsema diwani na wengine wote.
Ningependa pia kwamba siku zozote ambazo maji imepatikana, naomba sana iwe shughuli, kamati iundwe moja ya kuweza kuihudumia hiyo maji, kwa sababu itahitajika umeme, itahitajika mambo mengi. Lakini hiyo tutapofanya ufunguzi inshallah, tutakuja tutaongea kwa urefu zaidi na tutakabidhiana vizuri.